Bwana Yesu akae nanyi. Tumekusanyika hapa kwa nguvu za Roho Mtakatifu tulisikie jina takatifu la Bwana Yesu na kusikia neno lake. Tumekuja tushirikiane habari njema za utukufu na neema zake, pia kuombea mahitaji yetu na wanaoteseka kote duniani. Kadhalika tufurahi katika pendo la amani yake. Tuwarithi wa Bwana za Mungu.
Warithi pamoja na Bwana wa Mungu.
Ukurasa wa pili. Mtu muovu akiacha na uovu aliyoufanya akatenda mambo yaliyo haki na sawa, hiyo atayaokoa maisha yake. Nafsi yangu yatamani neno mno maskani ya Mwenyezi Mungu, moyo na mwili wangu wote wa mshangilia Mungu aliye hai. Tufungue ukurasa wa 4. Tukisema kwamba hatuna dhambi twajidanganya wenyewe na ukweli haumo ndani yetu. Lakini tukiziungama dhambi zetu kwa toba na tumaini, Mungu ni mwaminifu na wa haki, naye atatusamehe dhambi zetu na kututakasa uovu wote. Kwa hiyo na tuungame mbele za Bwana wetu wa mbinguni. Tukae
Ishie milele. Mungu mwanadamu wetu wa kale. Zako vitu vyote vinatetemeka, bali kupitia kwa mwanao wakaribia kiti chako cha enzi. Tumeasi tukatenda mema,
mioyo yetu
Rehemu e Bwana, usitihesabie makosa yetu. Tujalie furaha ya msamaha na utuangazie mioyo yetu tukufu.
Fufua yeye
Yeye aliyekufa na kufufuka kwa ajili yetu, Yesu Kristo Bwana wetu. Amen.
Mwenyezi Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye hupendezwa na kuridhia toba, wafu huwa hai na waliopotea humrudia Bwana. Wema na fadhili za Bwana zitawafuata siku zote za maisha yenu, nanyi mtakaa nyumbani mwa Bwana milele. Amen. Bwana mwenye rehema, wamebarikiwa wakaao nyumbani mwako e Bwana.
Wamebarikiwa
Wamebarikiwa wakaao nyumbani mwako e Bwana.
Wataziimba sifa zako siku zote.
Bwana Yesu asifiwe.
Jina la Bwana litukuzwe.
Utukufu uwe kwa Baba aliye asili ya vitu vyote, kwa Mwana aliyefanyika mwanadamu,
Utukufu uwe
Utukufu kwa Roho Mtakatifu mwenye kutuisha, Bwana Mungu wetu milele.
mwenye kutuhuisha,
Haleluya.
Tukiendelea kusimama, tutasoma Zaburi ya siku ambayo ni Zaburi ya 23. Zaburi ya siku ambayo ni Zaburi ya 23. Mwenyezi Mungu ni mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Hunipumzisha kwenye malisho mabichi, huniongoza kando ya maji matulivu na kuirudisha nafsi yangu nguvu mpya. Huniongoza katika njia sawa kwa hisani yake. Nijapopita katika bonde la giza kuu la kifo, sitaogopa hatari yoyote, maana wewe e Mwenyezi Mungu u pamoja nami. Gongo lako na fimbo yako yanilinda. Umeniandalia karamu mbele ya adui zangu. Umenipaka mafuta kichwani pangu. Kikombe changu umekijaza mpaka kufurika. Kweli wema wako na fadhili zako zitakuwa pamoja nami Siku zote za maisha yangu, nami nitakaa nyumbani mwa Mwenyezi Mungu milele. Utukufu uwe kwa Bwana na Mwana na Roho Mtakatifu,
ulivyokuwa mwanzo, ulivyo sasa, hata milele na vivyo. Amen.
Tutaweza kuketi tusikie tukisomewa somo la kwanza.
Somo la kwanza kutoka Agano la Kale lapatikana katika kitabu cha Isaia, mlango ni wa 40 kuanzia mstari wa kwanza hadi wa 3. Somo la kwanza kutoka Agano la Kale, kitabu cha Isaia, mlango ni wa 40 kuanzia mstari wa kwanza hadi wa 3. Na tusome. Watulizeni mioyo, watulizeni mioyo watu wangu, asema Mungu wenu. Semeni na moyo wa Yerusalemu, kuambieni kwa sauti kuu ya kwamba vita vyake vimekwisha, uovu wake umeachiliwa, kwa kuwa amepokea kwa mkono wa Bwana adhabu maradufu kwa dhambi zake zote. Sikiliza, ni sauti ya mtu aliye, itengenezeni nyikani njia ya Bwana, nyosheni jangwani njia kuu kwa Mungu wetu. Hili ndilo neno la Bwana.
Somo la pili lapatikana katika kitabu cha Petero wa kwanza, mlango wa kwanza, mstari wa 17 hadi 23. Tuanze. Na ikiwa mnamuita Baba, yeye ahukumuye kila mtu pasipo upendeleo kwa kadri ya kazi yake, enendeni kwa hofu katika wakati wenu wa kukaa hapa kama wageni. Nanyi mnafahamu kwamba mlikombolewa si kwa vitu viharibikavyo, kwa fedha au dhahabu, mpate kutoka katika mwenendo wenu usiofaa mlioupokea kwa baba zenu, bali kwa damu ya thamani kama ya mwana kondoo asiye na ila, asiye na waa, yani ya Kristo. Naye amejulikana kweli tangu zamani, kabla haijawekwa misingi ya dunia, lakini alijifunulia mwisho wa zamani kwa ajili yenu, ambao kwa yeye mmekuwa wenye kumwamini Mungu aliyemfufua katika wafu akampa utukufu, hata imani yenu na tumaini lenu liwe kwa Mungu. Mkiisha kujitakasa roho zenu kwa kuitii kweli, hata kufikiria upendano wa ndugu usio na unafiki, basi jitahidini kupendana kwa moyo, kwa kuwa mmezaliwa mara ya pili, si kwa mbegu iharibikayo, bali ile isiyoharibika, kwa neno la Mungu lenye uzima lidumulo hata milele. Hili ndilo neno la Bwana. Tumshukuru Mungu.
Tutaweza kusimama ili tuweze kumkaribisha mchungaji kwa neno la Bwana, tukiongozwa na wimbo wa nambari 231, neno lake Bwana, tukiongozwa na wanakwaya. Neno lake Bwana ni la Bwana tana, neno la kutongoza, neno la tufunza.
Keti tuombe. Baba yetu wa mbinguni, twanyenyekea mbele ya kiti chako cha enzi. Ni asanti kwa ajili ya kutupa nafasi hii ya kutafakari kutoka kwa neno lako, tukizungumzia watu wetu ambao huwa tunashirikiana na wao hapa kanisani, lakini kwa janga ambalo limetupata sasa wako nyumbani. Na Mungu tunaomba ukatubarikie njia hii kupitia kwa mitandao, ili watu wako waweze kulipata neno lako. Tunajua Mungu utanena nasi na utatuongoza.
Tumetayarisha mioyo yetu ili kusikia kutoka kwako. Na ewe Mwenyezi Mungu, nena na kila mmoja wetu. Na ni kwa Yesu Kristo tumeomba na tumeamini. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Jina langu naitwa Justus Thuthi na nimeokoka. Niko na ushuhuda wake kwa sababu ya kuniokoa na pia kunishikilia mpaka wakati huu. Kwa hivyo nawasihini nyinyi nyote mje tuingie na mfurahie imani, mfurahie uwepo, mfurahie hata baraka ambazo huandamana na wale ambao wanamcha Mungu. Kwa hivyo mimi nimeokoka, Kristo ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Kwa hivyo siku ya leo nataka tukalitafakari neno la Mungu kama tulivyosomewa kwenye Zaburi ya 23. Zaburi ya 23 ni kifungu cha maandishi kilicho maarufu sana katika maisha ya watu wengi ambao ni Wakristo. Na kifungu hiki watu wengi wamekitumia kupata nguvu wakati wa dhiki kuu. Hii hutajwa wakati mambo yameenda sivyo, na kila mtu anasikia upweke kama ameachwa peke yake. Ni kifungu ambacho hutumika ili kurudisha imani, ili kutia watu nguvu za kusonga mbele. Kifungu hiki kilitumiwa na mchungaji mmoja ambaye alialika mtu mwenye kusema Zaburi kwa ustadi sana, akamkaribisha kwa karamu yake. Naye huyu akamwambia, nitasema Zaburi ile kama na wewe utakubali, nikimalizia nawe useme Zaburi hiyo hiyo. Akasema ni sawa. Kwa hivyo yule mkariri wa Zaburi akaingia kwa uwanja na akasema kwa njia iliyokuwa ya kufurahisha sana. Na alipomaliza ya kwamba nitakaa nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yangu, watu wote walipiga makofi. Lakini ikawa hasa ni nafasi ya yule mzee aliyemwalika naye kuikariri ile ile Zaburi ya 23. Lakini alipomalizia kwa kusema, na nitakaa nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yangu, watu wote walikuwa wanalia. Basi mtu mmoja wa kanisa akamwendea yule mkalili akamuuliza, tofauti iko wapi? Ya kwamba wewe uliposema tulifurahia, lakini mzee alipoisema watu wote walilia. Naye yule akawaza tu kidogo akamwambia, tofauti ni hii, ya kwamba mimi naijua Zaburi, lakini mzee anamjua mchungaji. Bwana Yesu asifiwe. Swali langu kwako na swali langu kwangu mimi mwenyewe, najiuliza, je, wewe unaijua Zaburi ama unamjua mchungaji? Mimi kwangu naijua Zaburi ama namjua mchungaji? Yale maneno ambayo yametumika hapa, amesema Bwana ndiye mchungaji wangu, kinyume na vile mambo ilivyokuwa ikionekana wakati ule kule Israeli. Mungu, watu hawakuwa wamezoea sana kusema Mungu wangu, walikuwa wanasema Mungu wetu, yani Mungu wa Israeli. Lakini hakuna ubinafsi ulioko hapa, kwa sababu ili Mungu awe Mungu wa jamii, lazima sisi tuwe tuna ufahamu wa kumjua yeye kibinafsi, kwa sababu nguvu ya Mkristo ndiyo kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Na nguvu ya kanisa ndiyo Mkristo. Kwa hivyo lazima tuwe tunamjua Kristo kwa hali yake, yani tunamjua mchungaji huyu kwa hali ya kibinafsi, ili sasa tuweze kumjua kama jamii. Na tukisema hivyo tunaashiria kwamba nguvu ya kanisa ndiyo nguvu ya Mkristo. Sasa wakati tunasikia mtu ni mchungaji wa kondoo, Kondoo wanaweza kuwa, kundi la kondoo ni kuanzia 10 na hata ikizidi ni maelfu ya kondoo. Lakini mchungaji aliye mzuri hujua kondoo zake, hujua kuwaongoza kondoo wake, nao kondoo huwa wanamjua mchungaji wao. Neno la Mungu kwenye kitabu cha Injili yake Yohana Mtakatifu sura ya 10, tunaona ya mchungaji mwema ambaye anasema ya kwamba huingilia kwenye lango kuu akienda kwa kondoo. Mchungaji mwingine yote ambaye huingilia njia zinginezo, yeye ni mwizi na mnyang'anyi. Lakini mchungaji aliye mzuri, mlinzi humfungulia mlango, nao kondoo wake hujua mchungaji wao, na yeye hujua kondoo zake kwa majina yao. Bwana Yesu asifiwe. Mimi hili linanitia furaha na linanitia nguvu kujua ya kwamba mimi najua mchungaji wangu ambaye anajua jina langu. Bwana Yesu asifiwe. Katika ulimwengu wakati kama huu wanatuambia tuko takriban watu bilioni 8. Lakini jambo la kufurahisha ni kwamba aliye juu mbinguni anajua watu wake kwa majina yao. Kuanzia aliye mkubwa zaidi hata aliye chini kabisa, Mungu anajua jina lako. Akikuita hata kuita ama kwa kukuulizia, atakuita kwa jina lako. Akija kwako hataenda kukutafutilia pahali upo, anajua uko wapi. Mchungaji aliye mzuri hujua matatizo ya kondoo wake. Mungu anajua shida zetu. Na ndiposa anatuhimiza ya kwamba hata tusiwe na huzuni kama watu wasio na tumaini. Kwa sababu sisi sio Zaburi tu tunayojua, tunamjua mpaka mchungaji wetu. Kama ni hali na kazi, anajua tunahitaji usaidizi wake. Wakati kama huu wa hali gumu, tumefungiwa nyumbani, hatuendi kazini, shule zimefungwa, kila kitu ni kama imesimama. Mchungaji wetu anajua shida zetu. Bwana Yesu asifiwe. Na anatujulisha pahali pengine kwenye Injili yake Mathayo Mtakatifu mstari wa 6, sura ya 6 mstari wa 7 na 8, ya kwamba hata kabla hatujaomba yeye hujua matatizo yetu. Bwana Yesu asifiwe. Ni hakikisho gani lililo kuu kushinda hili? Tuambia kwamba hata muombapo msiwe kama wale watu ambao hawana tumaini, ambao hufikiria watasikilizwa kwa maneno yao mengi, lakini hata kabla hatujaomba yeye hujua matatizo yetu. Kwa hivyo wakati huu ni mgumu sana, watu wote hawaendi kazi. Nilikuwa nasoma kwenye mitandao, mtu mmoja akatoa ucheshi akasema ya kwamba zile viti ziko kwa club zinafikiria watu waliokoka, ndio maana hawako kwa club. Naye mwingine akamwambia hapana, hata zile ziko kanisani zinafikiria tulienda mbinguni. Kwa hivyo wakati huu kila mtu anawaza ni lipi litakalotokea. Lakini unajua wakati kama huu hatuonani na nyinyi kanisani, hatuji, lakini kila mtu ako kwake nyumbani. Nashukuru Mungu kwa sababu ya njia hili ambalo itatuwezesha angalau kufikia kiwango fulani cha Wakristo wetu, hata wengine ambao si wa kundi hili letu watasikiliza neno la Mungu. Wale watu ambao hujua unaenda kanisani, sasa wanaona wewe kama ndiye mchungaji wao. Mimi sasa siwezi toka hapa nihubirie jirani yako, lakini wewe uko hapo. Nataka kukutuma kwa ujumbe. Ambia jirani yako kanisa linafunguliwa hivi karibuni na Yesu anarudi hivi karibuni. Ujumbe rahisi namna hiyo. Waambie, waambie, kwa sababu wewe hujui Zaburi tu, unajua nani? Mchungaji. Sisi sio hali yetu kukaa pale nyumbani kama watu wasio na matumaini. Sisi kazi yetu ni kutia watu matumaini ambao hawana matumaini.
Waambie kanisa inafunguliwa hivi karibuni. Na waambie pia Yesu anarudi hivi karibuni. Lililo lolote litakalo kuja kwanza, waambie tuko tayari. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa linafunguliwa hivi karibuni na Yesu anarudi hivi karibuni. Lolote litakalo kuja kwanza, mimi niko tayari. Je, wewe uko tayari? Bwana Yesu asifiwe. Mchungaji wetu sio kama wachungaji wa ulimwengu ambao ataona wanyama wakali atoroke. Yeye anatujua kwa majina yetu. Hatutapungukiwa na kitu. Kondoo hawawezi kujiitishia kitu. Lakini hata kama kondoo hawaongei na mchungaji wao, mchungaji anajua wanahitaji chakula. Mchungaji anajua wanahitaji maji. Ndiposa anasema katika malisho ya majani mabichi hunilaza. Katika hali yetu ya ulimwengu tutakosa majani kwa sababu kuna hali ya mvua na hali ya ukame. Tutaweza kosa lolote. Lakini tukiwa chini ya uongozi wake mchungaji aliye mwema na Yesu Kristo, hatutapungukiwa na kitu. Mchungaji mwema hujua wakati hata wa kunyoa kondoo zake ukifika. Sio kondoo atasema, yeye atajua. Hivyo ndivyo ukuu na upendo wa Yesu Kristo ulivyo kwetu. Hunihuisha nafsi yangu na kuniongoza katika njia za haki kwa ajili ya jina lake. Naam, nijapopitia katika bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, kwa maana wewe upo pamoja nami. Gogo lako na fimbo yako vyanifariji. Zaburi hii hata tukisoma hata kwa siku mzima, yale maneno tutatoa hapa ni ya ufariji na hatuwezi yamaliza. Lakini hakikisho lake ni hili: hata njia tunazozipitia Mungu wetu anajua. Mungu wetu anajua kazi zetu zimeathirika. Mungu wetu anajua shule zetu zimeathirika. Mungu wetu anajua hata kupata chakula ni shida, kupata kodi ya nyumba ni shida, anajua. Na ndiposa anatuambia basi, waandaa meza mbele yangu machoni pa watesi wangu. Hata katika hizi shida Mungu yu pamoja nasi, na anasema kikombe changu kinafurika, kwa sababu hatuwezi pungukiwa kitu. Kwa hivyo nataka kuwahakikishia pahali palipo salama na pahali pa kusherehekea ushindi wa Mungu ni katika nyumba ya Mungu. Mwandishi wa Zaburi anasema, basi nami nitakaa nyumbani mwa Bwana milele na milele. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo hata kama hali iko gumu namna gani, tusife moyo kama vile wafanyavyo watu wasio na tumaini. Sisi tunajua tuko chini ya uongozi wa mchungaji aliye mwema. Bwana Yesu asifiwe. Basi ambia jirani yako, kanisa linafunguliwa hivi karibuni na Yesu anarudi hivi karibuni. Lolote litakalo kuja kwanza, sisi tuko tayari. Na tuombe. Ni asanti Mwenyezi Mungu kwa ajili ya neno lako kwetu na hakikisho lako kwetu ya kwamba wewe ndiye mchungaji wetu na hatutapungukiwa na kitu. Nasi Mungu tuongeze imani ili tuishi kwa nyumba yako siku zote za maisha yetu. Na ni kwa Yesu Kristo tumeomba na tumeamini. Amen.
Neno lake Bwana ni la dana, ndilo latuongoza, latupoza. Ningeomba tuweze kusimama, tufungue vitabu vyetu vya maombi ukurasa wa 13, tuweze kuikili imani ya mitume. Pamoja twasimama pamoja na Wakristo wa karne zote duniani kote Kuikiri imani yetu kwa maneno ya imani ya mitume. Pamoja tuseme: na muamini Mungu mwenye enzi, muumba mbingu na nchi, na Yesu Kristo mwana wake wa pekee Bwana wetu, aliyechukuliwa mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, akazaliwa na Bikira Mariamu, akateswa kwa wakati wa Pontio Pilato, akasulubiwa, akafa, akazikwa, akashuka kwa wafu, siku ya tatu akafufuka kutoka kaburini, akapaa kwenda mbinguni, na sasa ameketi mkononi wa kiume wa Mungu Baba mwenye enzi. Kutoka huko atakuja tena kuwahukumu watu walio hai na waliokufa. Na muamini Roho Mtakatifu, kanisa takatifu wa ulimwengu kote, ushirika wa watakatifu, msamaha wa dhambi na ufufuo wa mwili na uzima wa milele. Bwana Yesu akae nanyi. Ombeni nanyi mtapewa, tufuateni nanyi mtapata, bisheni nanyi mtafunguliwa. Haleluya, haleluya. Tuweze kuketi kwa ujasiri, tuombe kama alivyotufundisha Mwokozi wetu. Baba yetu aliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, utakavyo duniani kama mbinguni. Utupe leo shukrani letu cha kila siku, utusamehe makosa yetu kama sisi tunavyowasamehe waliotukosea, utusitutie majaribuni, lakini ututoe kwa yule muovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amen. Tutaenda kuombea amani, ukurasa wa 16.
Haya, tufuatane. E Bwana, utuonyeshe rehema zako.
Utupe wokovu wako,
E Bwana, umuongoze rais wetu.
umpe hekima na haki yako,
Wahudumu wako wakutumikie kwa uaminifu
na wateule wako kwa furaha.
katika bonde la giza kuu,
Gongo lako na fimbo yako vyatulinda.
kama miti ilivyo kando kando ya maji.
Utupe tunda la Roho wako Mtakatifu,
Tujalie tuwe chumvi ya dunia,
na kama nuru ya ulimwengu.
utukufu wako ujaze dunia yote. Tutashirikiana kuomba sala ya siku ya leo ambayo ni Jumapili ya tatu wakati wa Pasaka. Na tuombe. Baba mwenye enzi, mtakatifu na mwenye kuheshimiwa, utujalie kwamba maisha yetu yadhihirishe imani, utakatifu, heshima na unyenyekevu, na kuyaweka mahitaji ya wengine kwanza, ili tujiwekee hazina mbinguni kusiko haribika kitu milele, kwa Bwana wetu Kristo. Tuombe Mungu atupe neema yake. Mungu mwenye enzi, umekuwa mlinzi usiku kucha, utulinde mchana kutwa, tuwe nuruni na mashahidi wa njia zako. Tuutafute ufalme wako kwanza, na tukuone katika kila mmoja wetu. Tuongoze katika njia za mwanao na kutuelekeza kwenye mapito ya siku ya Bwana. Kwa Kristo Bwana wetu tumeomba.
Amen.
Tuombee taifa letu. Mungu mwenye enzi, uyatawalaye mataifa yote na kuyaamurisha kama utakavyo, twakuomba umbariki na kumuongoza rais wetu Na viongozi wote wa taifa letu, ili siku zote watumie mamlaka uliyowakabidhi kwa ajili ya kuleta amani duniani kwa faida, heshima na ustawi wa taifa letu, na kwa neema na kwa wema wa kanisa lako takatifu. Tuomba haya kwa Kristo Bwana wetu.
Amen.
Basi tuombe, tuombee kanisa na wahudumu wa kanisa. Mungu mwenye enzi uishie milele, ambaye kwako pekee nguvu zote zatoka, uwape roho ya neema na uzima maaskofu wetu na makasisi na masamashi na watu wote waliokabidhiwa, uwamiminie baraka yako kama umande, ili wakupendeze kwa kweli. Utujalie hayo, e Bwana, kwa ajili ya heshima ya mwombezi na mpatanishi wetu Yesu Kristo.
Amen.
Basi tushirikiane sala ya Mtakatifu Krisostomo. Mwenyezi Mungu mwenye enzi, uliyetupa neema wakati huu, tushirikiane kukuletea maombi kwa moyo mmoja. Umeahidi ya kwamba watu wawili au watatu wakusanyikapo katika jina lako, utawapa mahitaji yao. Uyatimize sasa, e Bwana, maombi ya watumishi wako kwa jinsi itakavyotufaa, ukitujalia tuijue kweli yako katika ulimwengu huu na uzima wa milele katika zamani zijazo, kwa Kristo Bwana wetu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Sala yetu ama ibada yetu ya asubuhi tutaitamatishia hapo, na tunatoa nafasi hii ili kuwashukuru nyinyi wote ambao mnatutazama, ili tuzidi kutiana moyo na ili tuzidi kuelekezeana katika njia za Kikristo, kwa sababu mambo yote iko na mwisho na tuko chini ya mchungaji aliye mzuri, Yesu Kristo Bwana wetu. Kwa hivyo tusimame tumalize kwa neema. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na mapenzi ya Mwenyezi Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nasi sasa na hata milele. Amina.